Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu wa Bwana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Karibu kwa kusikia hekima hii ya mbingu. Amen. Nina ujumbe huu kwako mwanamke mwenzangu, ambaye ukijitazama nyuma ulikuwa vizuri sana kwenye kazi ya Bwana, ulikuwa unamtumikia Mungu kwa bidii, kwa moyo wako, ulikuwa unaona ukiombea wagonjwa wanapona, ulikuwa mtoaji mzuri, mwenye kusaidia watu vizuri, mkarimu, mtu ambaye unasukuma wengine kumtafuta Bwana. Lakini kwa sasa ukijitazama unaona kama vile wapi mambo hayaendeki. Nina ile andiko kwako. Andiko hili ni Zaburi 1:1 kuendelea hadi 2, wote tunalifahamu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani na wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Ni lazima ujiulize, mwanamke mwenzangu, ni wapi ambako ulijikwaa ukajikuta umesimama au umeketi na watu wasio haki. So wengi wetu tunajikutaga tumeanguka, kuliko sasa tumkimbilie Bwana kwa toba, tuchunguze ni wapi ambao tukutembea vizuri. Tunaanza kulaumu, ah, labda ni ile siku nikaekwa mkono na mchungaji fulani, labda ni ile siku lakini ukikaa chini utafakari, utakuja kukuta ni wewe mwenyewe ulianza kusimama na watu wasiofaa. Ndio maana nakusihi, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mm? Mtu mwanamke ambaye anatembea vizuri na Bwana huwa anatafakari njia za Bwana, huwa anafikiria Bwana usiku na mchana, akitafakari uzuri wa Mungu, akitafakari ni wapi hako vizuri na Bwana, akitafakari njia zake zikoje. Haleluya! Mbali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Sheria ya Bwana yani Mungu, mapenzi ya Bwana, amri za Bwana. Je, unazitafakari usiku na mchana au bado unaziona ni ngumu? Wakikwambia acha wigi unaona ni vigumu, acha kalorite unaona ni vigumu. Ndugu yangu katika Bwana, ninakusihi ubadilike ili upate kusimama tena. Na mpendo ambao umesimama, simama kweli kweli, usiwe mguu moja nje mwingine ndani. Bwana amekataa ribose karamonde pa. Bwana amekataa uhuni kwenye kazi za Bwana. Bwana amekataa vichekesho, mambo yasiyostahili, ujanja, unafiki. Bwana amekataa. Turekebishe njia zetu. Ni rahisi sana Mkristo kurudi nyuma wakati anaambatana na makundi au na marafiki au na ndugu wasiokuwa na imani au na hofu ya Mungu. Unaweza kuwa umepata neema ya wokovu, lakini ukajikuta jamii au watu wanaokuzunguka wana imani potovu. So usipokuwa makini ukajiambatanisha pamoja nao, itakuwa rahisi wewe kuanguka. Ndio maana Biblia inakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wewe ni muheri unajitenga, wataweza kukupa majina, oh, na huyo ana kiburi nini, anajidai. Hapana, unatafuta ufalme wa mbingu. Waambie kweli ya Mungu. Ukiona wanakupinga, wanakukataa, wanakushawishi kwenda kwenye njia isiyofaa, wewe jitenge. Ni bora uwe mwenyewe lakini una Yesu Kristo kuliko kuwa na watu wengi ambao unaona wanakupenda lakini hauna Mungu. Ni vizuri uwe peke yako, ndugu yangu, mwanamke mwenzangu, mwenda mbinguni. Ni bora uwe mwenyewe, utengwe, ukataliwe, lakini una imani ya kweli, una Yesu Kristo wa Nazareti ndani yako, kuliko kuwa na umati na marafiki wengi, lakini wanakupeleka kwenye njia ya upotovu. So lazima tuwe makini.
Wengi tumejikuta tumepungukiwa, tumeshuka, ni kwa sababu tumejiambatanisha na imani zimoja za uongo uongo, madini zimoja, marafiki wamoja wamoja wasiotuongoza vizuri, wasiotupa maneno ya kimungu. Wao ni maneno yasiyojenga, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kukuvunja moyo, maneno machafu. Lazima uepukane nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tutakwenda pia kusoma andiko hili kwa jina la Yesu. Tunasoma Mathayo 7:13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Haleluya! Rikatrisile glory, kimbia maovu, kimbia ubaya. Hora sitre glory tule sa. Haleluya, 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 haleluya. Tubu, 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 tubu. Unanisikia unayezini. Hore sile laitre, wewe mwanadamu, wewe mwenye shingo ngumu, wewe mwenye jeuri, mwenye kiburi, tengeneza, tengeneza. Hore kandre mole glory tule pai. Usifuatilie marafiki zako, usifuatilie mwana. Watu wengi wanaenda katika dini hii, watu wengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waionaonao ni wachache. Holy glory to the. Hale tule kare mondre pa. Je, unaingia katika njia nyembamba? Wengi wanaoenda katika njia nyembamba ni wachache, ni wachache, ni wachache, ni wachache watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Huwa miongoni ya wale wachache watakaorithi ufalme wa mbingu. Haleluya, glory to the Kai. Haleluya! Unajivunia nini wewe? Unajivunia nini? Bwana ni ubatili, kiburi ni ubatili, ujanja wako utakufikisha kubaya. Hode kune pa. Bwana umeshuka, umepungukiwa, utaingia kuzumuni na kupungukiwa kwako. Otre sai. Haleluya. Tukiendelea hiyo Mathayo 7:21 nasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni lazima mimi na wewe tufanye mapenzi yaliyo mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni, Yesu Kristo. Ni lazima tuishi maisha matakatifu, maisha ya kusamea, maisha ya kuondoa vinyongo, vikwazo, maisha ya kuhurumia wengine, kuonea wengine huruma. Usiwe na wivu, usiwe na chuki, usiwe na hasira. Hata kama mtu alikukosea kiasi gani, jifunze kusamea. Nakumbuka wakati namtafuta Bwana sikukuwa hivi. Nilikuwa mtu wa madhaifu mengi asiyostahili hata kuliita jina la Bwana Yesu Kristo, lakini nilichukua hatua ya kuanza matengenezo, hatua ya kumtafuta Bwana kwa maombi ya toba na rehema. Sikuanza tu kuomba tu msaada eti nifunguliwe nipone, bali nilianza kwanza maombi ya rehema na toba, maombi ya kuanza kubadilika, kumwomba Bwana nibadilishe. Maana Wakristo wengi wako ndani ya makanisa, waombaji wengi wako ndani ya makanisa, wote melelasi, Wakristo wengi, wamama wengi, lakini bado hawajampendeza Mungu, wanalitaja jina la Bwana, unalitaja jina la Bwana, mbona nisikia, lakini bado umeshikilia mtu moyoni, lakini bado una vikwazo, lakini bado hasira inakusumbua. Hata na mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na hasira, nilikuwa nasumbuliwa sana na masengenyo, nilikuwa nasumbuliwa sana na chuki, nilikuwa nasumbuliwa sana na moyo wa kisasi, moyo wa uchungu wa kulipiza kisasi. Oh, tremeleka, lakini nimeomba toba, nikaomba rehema, nikaomba kubadilika. Omba kubadilika, omba kubadilika kabla ya kuanza kuomba mahitaji, kabla ya kuanza kuomba Mungu akujaze, kabla ya kuanza kuomba vipawa, maana wengi wanaomba vipawa lakini moyo wao kama bado moyo wako na vinyongo, utashtukia unapokea vipawa vya ibilisi. Ndio maana wengi wanaona, na ndio maana wengi wanaona mawenge kuliko kuona huyu ni mtumishi wa Mungu, yeye anaonyeshwa ni mtumishi wa ibilisi, kuliko kuona huyu ni mchawi, yeye anaona huyu ni mtu mwema. Wengi wamejiingiza mitego ya shetani kwa sababu macho yao yanaona vibaya, na ni kosa lao wenyewe kutokumtafuta Mungu kwa roho na kweli, kwa toba, kwa kuomba samaha, kwa kuomba kutakaswa. Tubadilike. Haleluya. Maana siku hiyo, ndugu zangu, ukisoma Mathayo 7:22 hadi 23, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hore, si, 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 si. Usikubali hiyo siku uambiwe, ondoka kwangu wewe, sikujui. Angalia maisha yako ndugu yangu, angalia maisha yako. Unaweza ukaniona hapo kasema huyu dada ana kazi, hana kazi, lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo ninakuja kukuambia utubu leo, utengeneze.
Haijalishi ni dhambi ndogo ya kuteta, ya kuongelea watu vibaya, ya kuwazia watu maovu, ya kupiga hata watoto kwa hasira, yoyote ambayo unafanya, kupaka kapoda kachini chini, sijui mavazi ya aibu, ni wakati wa kutubu na kumrudilia Bwana. Rimonde mele glory tule pai Rimondre sile glory. Bwana hatajali kipawa ulicho nacho, eti vipawa ulivyo navyo, kiburi chako kitakupeleka motoni na vipawa vyako vyote. Jichunguze, jichunguze. Bwana hatajali ulifanya miujiza mingapi. Bwana hatajali ulitabiri mara ngapi. Hore sile glory, usipofanya mapenzi ya Bwana ni sawasawa na bure. Nami nakuja kukushitua, amuka, toka katika usingizi, toka katika hayo mambo ya mashindishano, mambo maovu yasiyofaa, toka huko katika uzinzi. Hotre sileka, toka katika mambo ya wivu wivu, fitina, toka katika unafiki. Wengi wanawake ni wanafiki. Risele glory tule pai. Mungu atusaidie mimi na wewe ili siku moja tumuone Bwana, tuurithi ufalme wa mbingu, tushangilie mbinguni milele na milele. Asante Bwana kushukuru, nasema asante. Inua dada huyu ambaye alikuwa ameshashuka, ambaye alikuwa amepungukiwa, ambaye alikuwa ameanguka. Yesu akukimbilie, ashuke kwenye msalaba, aombe toba. Yesu, mpe moyo wa toba mama huyo, mpe moyo wa toba, mpe moyo wa kuachilia, mpe Tumbie moyo safi Baba, tumbie moyo safi, moyo mpya, fanya marekebisho, matengenezo ndani ya mama huyu, dada huyu. Oh, inua tena wajakazi wako, wana wako wamerudi nyuma, ambao wameanguka, inua tena, inua tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba na kushukuru, amen.